Costa Jimmy Kibonde ni mwakilishi wa Chama cha Demokrasia Makini wilaya ya Kinondoni. Ndugu zangu wanahabari, leo imekuwa ni faraja kubwa kwa viongozi wa vyama vya siasa wilaya ya Kinondoni. Tumekuwa tukisoma kwenye makaratasi miradi ya maendeleo kwenye vikao mbalimbali, lakini leo hii tumepata fursa nzuri ya kwenda kutembelea miradi ambayo kesho kutwa Jumamosi itazinduliwa kwa mbio za Mwenge. Ukweli ni kwamba serikali kuu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya jambo na sisi tumekwenda kuwa mashuhuda. Tumetembelea barabara ya Nyota Njema kule Kunduchi, ni barabara ambayo ilikuwa ni kero, lakini leo hii watu wanapita kwa madaa na wanajivunia serikali yao. Pia tumeweza kutembelea hili jengo la afya, hospitali ya Kinondoni. Kwa mantiki hiyo, tumetembelea ndani, tumeona kila aina ya vyumba na maeneo mbalimbali. Tumekubaliana kimsingi ya kwamba zile fedha zilizowekezwa hapa zimekwenda kutenda tija ile inayotakiwa na wanakinondoni. Ndugu zangu, nimeona ni vema niliongelee hili pia ambalo tumelijadili kwa kina na wanasiasa wenzangu. Kuna mwanasiasa mwenzetu anaitwa Tundu Antipas Lissu. Kuna maneno ameongea kwenye mkutano wake huko mkoani Manyara, wilaya ya Babati, maneno ya kibaguzi ambayo sisi kimsingi kwa umri huu tulishayasahau. Ametutonesha kidonda cha ubaguzi kwa kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama ambaye pia mambo ya miradi ya maendeleo anaitenda kila kona ya nchi hii. Ipo miradi ya maendeleo mingi inayotekelezwa mikoa mbalimbali. Hiyo ni spiriti ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, kwa uchochezi wa ubaguzi aliyouleta Mheshimiwa Tundu Lissu, sisi kama vyama vya siasa tunalaani vikali na tunatoa karipio kubwa, na tunaomba chama chake, tukianza na yeye mwenyewe Tundu Lissu, amuombe radhi kwanza Mheshimiwa Rais, pia awaombe radhi wa Tanzania kwa maneno ya kibaguzi aliyoyaongea. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja na falsafa ya ala nne. Leo hii Tundu Lissu alikuwa ukimbizini, alikimbia nchi kulingana na zile 4 ala za mama. Mama amekwenda Ubelgiji, wamezungumza na Tundu Lissu. Tundu Lissu leo hii yuko nchini Tanzania, anaenda kila kona ya nchi. Lakini leo hii tujiulize, nani aliyeweza kusababisha haya yote? Haya yamesababishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kufanya maridhiano. Leo hii Tundu Lissu ameshalipwa marupurupu yake yote aliyokuwa anadai mpaka ya matibabu. Lakini leo hii wanasema tenda wema usingoje shukrani. Leo hii shukrani ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni kumpiga mateke mama. Tena mateke hayo kimsingi sisi wa Tanzania tusiweze kuyakubali. Kila Mtanzania popote pale alipo akemee swala zima la ubaguzi wa Tundu Lissu. Hivyo basi, kama vyama vya siasa tunasema tunalaani, tena tunalaani, tunalaani, tunalaani. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Abubakari Kabambura, ni katibu wa ACT Wazalendo wilaya ya Kinondoni. Kwa mara nyingine nimepata fursa hii kwa kuwa nimeguswa pamoja na kutembelea miradi ambayo wenzangu wameyazungumza hapo nyuma, lakini niguse muktadha huu wa hili ambalo linaendelea nchini juu ya masala mazima ya ubaguzi. Tunachoamini taifa hili ni la wote na maslahi ya wote. Kwa hiyo Watanzania, hasa sisi ambao tuna dhamana ya vyama vya siasa, kuwasemea wananchi wetu, kwa maana sisi ni sauti kwa wale ambao hawana sauti. Kwa kuwa sisi ni sauti kwa wasiokuwa na sauti, Tumepewa fursa kwa kufunguliwa mikutano ya hadhara, vikao vya ndani ambavyo kipindi kirefu tulikuwa tunalalamikia. Sasa leo tumepata fursa hiyo, alafu sasa tunatengeneza ubaguzi. Sisi Watanzania natoa wito tusiingie katika mtego ambao una muktadha wa kibaguzi. Ubaguzi katika taifa letu ushapitwa na wakati. Hayo tuachie ambao wanaendeleza ubaguzi katika mataifa na nchi zao. Sisi kama Watanzania lengo letu ni moja, hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Mmakonde unapaswa kuwa rais, ukiwa Mzaramo, ukiwa Mnyakyusa, ukiwa Mmanyema, ukiwa kabila lolote lile katika nchi hii unapaswa kuwa kiongozi, si tu rais, hata serikali ya mtaa na ngazi zingine husika katika serikali yetu. Hivyo hatutokuwa radhi tukisikia Mtanzania yoyote wa chama chochote akihubiri ubaguzi na kutofanya sisi kutokuwa na amani katika taifa letu, kwamba tutapambana na yoyote yule ambaye anathubutu kutugawa, anahatarisha amani katika taifa letu. Hatutokuwa radhi naye sisi kama Watanzania. Ajue radhi ya Watanzania ikimwangukia hatokuwa salama katika taifa letu. Tunahubiri taifa la wote, maslahi ya wote, kwa kuwa tunayaona haya na juhudi ambazo mama amezifanya. Kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara na vikao vyetu vya ndani haina maana tukashifu wengine. Haijalishi una uwezo wa sauti kwa kusema na watu katika vyombo vya habari. Sisi Watanzania tunahitaji amani. Naomba niwashirikishe wenzangu katika hili Kinondoni ya wote, maslahi ya wote. Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Bakari Makame Semndili, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, ila ni mwakilishi wa vyama vya siasa kwa leo. Tunashukuru kwamba tumetembelea kwenye miradi yetu ambayo kesho kutwa Mwenge wa Uhuru utatembelea. Tumejionea, tumejiridhisha, na sasa hivi tuko kwenye wilaya, kwenye hospitali yenye jina letu la Kinondoni. Hospitali hii ina jina la wilaya ya Kinondoni. Rai yetu kwamba wana Kinondoni tufarijike kwamba jengo hili liwe ni chachu kwa wote. Tumeona miradi iliyokuwa mizuri. Hizi ni juhudi za mama mwenye madhamana ya urais huu, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asipokuwa mkali, asipokuwa na huruma, nyinyi wengine hamwezi kuwa na faida. Mama ana huruma. Tumeona jengo la kina mama na watoto. Hii ni juhudi mkuu wa wilaya asimamie na mkurugenzi. Kuna vyama ambavyo vinabeza, kuna watu wanabeza kama Mheshimiwa Mbowe, badala ya kuangalia maendeleo ya mama, kumsifia mama kazi yake anayoifanya, yeye tena leo amekuwa ni mtu wa kupinga na ubaguzi. Chadema wamekuwa wabaguzi sasa, badala ya kutuunganisha, tumpe moyo mama kwamba mama amefanya kazi nzuri, tuwe naye, tumpe moyo. Sisi sio kipindi cha uchaguzi. Tukifikia kwenye kipindi cha uchaguzi, twende kwenye uchaguzi, kila mtu kwa sababu anataka madaraka, lakini kwa yeye wampe moyo mama kwamba kazi aliyoifanya tumpe hongera yake. Mwenge wa Uhuru unakuja hapa kwa ajili ya kufungua hospitali. Tumpe pia hongera aliyetoa mawazo, aliyeruhusu, kwa sababu rais kama akisema haiwezekani basi nani hiyo haitawezekana. Leo hii mtu kama Mbowe na Chadema yake wakiwa wanahubiri ubaguzi. Wakati mimi nasoma shule tulikuwa tunasema kwamba ubaguzi wa rangi ni hasara kwa nchi. Kwa hiyo hii mnaweza kuona kutubagua sisi kwamba hawa sio na hawa, itakuwa sio jambo zuri. Kwamba mimi naomba wabadilike hao vyama vingine tuige. Sisi hatukuja kwamba tukuja kujipendekeza na serikali. Sisi tumekuja kuona wenyewe, tusifie kitu ambacho tumekiona, sio cha kusikia, na tumeona kwamba tunaomba na hao wengine nao wabadilike, wasio wa kubeza na kuleta ubaguzi wa rangi.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Emi Mwakisole, natokea chama cha kijamii CCK. Nimesimama kwa niaba ya viongozi wenzangu kutoka wilaya ya Kinondoni. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa siku ya leo tumekuja kuona kile kilichofanyika kwa uhalisia na kwa macho yetu. Na sisi kama vyama tuliokuja kuona kila kitu mahali hapa, tunaweza kutoa rai kwa vyama vingine ambavyo vinabeza.
Maendeleo yanayoendelea kwenye nchi yetu, mfano Chadema. Leo napenda tuwaambie kabisa kwamba jamani, kazi inaendelea na mambo yanayofanyika ni ya uhalisia, kwa sababu tulichoenda kukiona sasa hivi katika hiki kituo cha mama na mtoto ni kwamba ni zaidi ya Ulaya.